Kufuatia kuibuka kwa matukio ya utekaji wa watoto, kuuawa na kutolewa baadhi ya viungo mkoani Njombe, wazazi wametakiwa kuhakikisha wanawalinda watoto wao kipindi chote cha kwenda na kurudi na shuleni ili kuhakikisha watoto wanakuwa salama wakati wote. Taarifa zaidi kutoka Njombe inasomwa na Martha Magawa.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Njombe Biruti Msafiri akiwa katika baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, ambapo pamoja na mambo mengine mkuu huyo amezungumzia juu ya haki ya kuishi kwa watoto na kusema kuwa anashangazwa na tabia ya wazazi kushindwa kutimiza wajibu wa kuwalinda watoto muda wote, jambo ambalo limepelekea baadhi ya watoto kuhatarisha usalama wao.
Tusimame kabisa katika swala hili kuhakikisha kwamba wazazi wanaangalia watoto wao. Wazazi wapeleke watoto wao shule asubuhi, wawakabidhi shuleni, halafu wafuate sasa kutoka wazijue.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Njombe, Rashidi Ngonyani, akizungumza na waandishi wa habari amesema jeshi hilo linawashikilia watu wawili wanaojihusisha na matukio ya utekaji wa watoto.
Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe mpaka sasa hivi linashikilia watuhumiwa wawili ambao wanajihusisha na matukio hayo.
Nataka nitumie nafasi hii kuagiza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, kupitia upya leseni za waganga wa jadi wote na kuwakamata wale wote ambao wanahusishwa katika kutoa maelekezo yanayopelekea vifo vya watoto na watu wazima katika sura ya imani za kishirikina.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi kutoka pale Njombe. Taarifa hii pia unaweza kuiperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Katika